Habari za wakati huu na karibu katika Mshikemshike Viwanjani, wasaa mahusus kwa ajili ya habari za michezo kutoka ndani na nje ya Tanzania. Langu jina ni Hashim Ibwe, kuanzia sasa mpaka tamati, na tuanze barani Afrika ambako kitendawili cha lini fainali za 33 za kombe la mataifa ya Afrika maarufu kama AFCON zitafanyika bado hakijateguliwa, wakati kamati ya utendaji ya shirikisho la soka barani humu CAF likiidhinisha mashindano ya mataifa bingwa CHAN kupigwa Aprili 4 mpaka Aprili 25 mwakani, fainali hizi zikifanyika kule Cameroon. Taarifa ifuatayo inaeleza kwa kina mambo yanavyoendelea hivi sasa kwenye mkutano wa shirikisho la soka barani Afrika CAF unaoendelea wakati huu.
Rais wa shirikisho la soka barani Afrika Ahmad ameongoza mkutano wa pili wa kikatiba wa wajumbe wa kamati ya utendaji ya CAF Cairo, Misri, kujadili masuala mbalimbali ikiwemo mashindano makubwa ya soka barani humo. Katika mkutano huo wajumbe wanajadili mambo kadhaa ikiwemo kurudisha fainali za AFCON mwezi Januari kutoka Julai kama ilivyokuwa katika fainali zilizopita, japo mjadala bado mkali. Lakini mambo ambayo yameshafikiwa mwafaka ni pamoja na kuongezeka kwa tuzo tatu ikiwemo ya mchezaji bora wa klabu barani Afrika kwenye orodha ya tuzo za mwanasoka bora zitakazofanyika mwezi Januari huko Misri. Aidha, kikao hicho pia kimeadhimia kuanzishwa kwa mfuko wa CAF, lengo likiwa ni kurudisha fadhila kwa jamii ya soka barani Afrika baada ya kutolewa kwa ripoti ya kwanza shirikisho hilo chini ya uangalizi wa karibu wa katibu mkuu wa FIFA Fatma Samoura. Kwa mara ya kwanza hafla ya 28 ya tuzo za CAF maarufu zaidi kama usiku wa tuzo ya mwanasoka bora wa Afrika Januari 7 mwakani huko Misri itashuhudia uwepo wa tuzo ya mchezaji bora itokanayo na mashindano ya vilabu vya CAF ambayo ni ligi ya mabingwa pamoja na kombe la shirikisho. Tuzo zingine mbili ni za rais bora wa klabu, hali kadhalika tuzo maalum ya kuthamini mchango wa mtu kwa jamii. Wajumbe wa kamati ya utendaji ya CAF wamepitisha tarehe rasmi za kufanyika kwa fainali za mataifa bingwa Afrika CHAN ambazo Tanzania itashiriki kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2009. Fainali hizo za sita kwa wachezaji wa ligi za ndani zitaanza kutimua vumbi Aprili 4 na kumalizika Aprili 25 mwakani, wakati mchezo wa CAF Super Cup ukipangwa kuchezwa Ijumaa ya Aprili 14 kwenye mji wa Doha, Qatar. Aidha, mkutano huo pia umethibitisha kuwa uwakilishi wa nafasi tatu za Afrika kwenye klabu bingwa ya dunia mwaka 2021 utatokana na timu tatu zitakazomaliza katika nafasi tatu za juu za ligi ya mabingwa Afrika msimu 2020-2021. Katibu mkuu wa shirikisho la soka la kimataifa FIFA, ambaye pia ndiye msimamizi wa juu wa soka la Afrika Fatma Samoura, amewasilisha ripoti yake ya kwanza tangu akabidhiwe jukumu zito la kuratibu na kusimamia mipango ya fedha, utawala, uwajibikaji na uadilifu kwenye miradi ya maendeleo ya soka barani Afrika. Mpango huo pamoja kati ya FIFA na CAF uliojikita kurejesha nidhamu ndani ya maofisa wa juu wa soka barani humo akiwemo Rais Ahmad umeonekana ni wenye matunda kwa mashirikisho yote mawili baada ya kutoibuka kwa tuhuma zozote mpya dhidi ya rais huyo wa CAF.
Naam, ni taarifa ya Fatma Abdullah Chikawe hiyo ikiwa inafafanua uzuri, na hivi sasa tunaungana moja kwa moja na Ali Mayai Tembele ambaye ni mchambuzi wa masuala ya soka, tupate kufahamu kwa undani ni kitu gani hasa ambacho kinajiri huko. Ali, kama ambavyo tumeshuhudia CAF wanataka kurudisha Januari fainali za AFCON baada ya msimu mmoja tangu wayahamishie Juni. Kitu gani hasa ambacho amekigundua pengine?
Kwa kweli imekuwa ni changamoto. Ni changamoto kwa sababu masuala ya ratiba sio leo, sio jana, sio juzi, yamekuwa yakichanganya sana CAF na hasa wakihusisha na michuano mingine let's say ya kombe la dunia au hata michuano mingine kutokana na nchi nyingi ambazo ni wanachama wa CAF bado ratiba zao haziendi na ratiba za FIFA. Yaani sio Afrika yote kwamba ligi huwa inaanza mwezi August na inamalizika mwezi wa 5. Kuna nchi nyingine mpaka leo hii tunavyozungumza ligi inaanza Januari inamalizika maybe mwezi wa 10, mwezi wa 11. Kwa hiyo hicho kitu kimekuwa na mvutano sana. Kwa hiyo kwa CAF amini kuweka ile CHAN mwezi Januari bado inaendelea kuweka changamoto kubwa katika ligi mbalimbali, kwa sababu tunapozungumza mwezi Januari kwa sisi, kwa mfano sisi Tanzania ambao tuna ligi yetu inamalizika mwezi wa 5 kama ilivyo ratiba ya FIFA, maana yake ni kwamba mwezi Januari ndio huwa kunakuwa na michuano mingi, huwa inafikia kwenye hatua at least ya robo finali, nusu finali, mpaka mwezi wa 4, mwezi wa 5 ligi inamalizika, then kunakuwa na ile international break ambapo ndio huwa kunakuwa na michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kwa kweli kuweka Januari itakuwa ni changamoto kubwa sana. I mean kuweka mwezi April itakuwa ni changamoto kubwa sana, kwa sababu at least Januari kungeweza kuwa na muda, mnashiriki Januari, mkimaliza by February mnarudi, hata kama ratiba itakuwa tight, lakini at least bado mna muda mpaka mwezi wa 5 mnaweza mkawa mmemaliza. Lakini kuiweka mwezi wa 4 maana yake ni kwamba kutakuwa hakuna muda, kwa sababu mwezi wa 5 ndio ratiba ambayo inakuwa imemalizika, alafu masuala ya usajili yanaanza mwezi wa 5 mpaka mwezi wa 8. Kwa hiyo bado changamoto itaendelea kuwepo, na ukizingatia kwamba maamuzi haya yanafanywa kwenye joint team. Unajua kuna ile timu ambayo ilikuwa ya FIFA. Bahati mbaya sana tafiti zinazofanyika zinalinganisha Ulaya na Afrika, ni kitu ambacho hakiwezekani. Ukizungumzia Ulaya kwa ukubwa wa bara la Ulaya inaingia mara tatu kwa Afrika. Kwa hiyo mtu anaweza akatoka Russia akaenda kucheza mechi England kwa siku moja, akatoka pale akaenda Yugoslavia akacheza mechi. Lakini unapozungumzia Afrika, mtu atoke labda Mamelodi Sundowns South Africa aende akacheze mechi Egypt, akitoka Egypt kumwambie arudi labda kucheza Central Africa Gabon, ni kitu ambacho lazima kitachukua siku 3 siku 4. Kwa hiyo ukiangalia kwa mtazamo huo unaona kabisa kwamba ni kweli maamuzi yamefanyika, lakini bado kutakuwa na changamoto kubwa sana kwenye utekelezaji, hasa katika baadhi ya ligi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kuna baadhi ya ligi zitaathirika sana kutokana na ratiba hizi, na hasa mataifa haya 16 ambayo yanashiriki. Sisi hapa CECAFA tuko nchi tatu, nafikiri tuko sisi Rwanda, sisi Tanzania, Rwanda pamoja na Uganda. Kwa hiyo katika mataifa haya matatu maana yake ni kwamba lazima ratiba huko mbele ya safari yatakuwa na athari ya moja kwa moja.
Hii ni kwa upande wa AFCON, lakini ukiachilia mbali AFCON ambayo inataka kurudishwa Januari, CHAN nayo imetolewa Januari, imepelekwa April ambako ligi nyingi bado nako hazijamalizika.
Imepelekwa April, hazijamalizika.
Lakini tuangalie muktadha wa faida kwa upande wa ligi na mashindano yenyewe yakipelekwa hapo, hususan ambayo yanahusisha wachezaji wa ndani. Kila mtu ana hasara kwa upande wake na kila mtu ana faida bila shaka.
Of course kuna faida na hasara. Faida ni kushiriki. Of course kushiriki siku zote waga kuna faida kuliko kutokushiriki. Kwa sababu kucheza kuna faida kuliko kutokucheza. Yaani siku zote kucheza hakujawahi kufananishwa na kutokucheza. Kwa hiyo kushiriki tu wenyewe kutakuwa na faida, lakini madhara yake ni hayo. Madhara yake ni kwamba hasa kwenye performance ya wachezaji, kwa sababu maana yake ni kwamba katika muda huo ratiba itakuwa very tight. Itakuwa very tight na utaratibu wa miundombinu ya Afrika jinsi ilivyo, itafika hatua mchezaji anatoka kwenye michuano ya CHAN, anafika siku moja, siku ya pili mechi. Kwa Ulaya it is fine, hakuna shida, mtu anacheza leo then anapumzika siku moja kwa sababu usafiri ni comfortable. Kwa hiyo hata kama siku moja akipumzika, siku ya pili akicheza mechi hakuna shida. Lakini kwa Afrika bado mchezaji anahitaji muda wa kupumzika kutokana na aina ya usafiri na miundombinu tulionayo. Kwa hiyo madhara yake lazima atakuwepo kwenye performance, na hasa performance ya baadhi ya wachezaji ambao kidogo pengine umri wao umesogea, lakini kwa wachezaji ambao ni vijana wanaweza wasiathirike sana kutokana na ratiba itakapokuwa tight.
Yes. Ali, tumalizie kwa kifupi na hii ripoti ya Fatma Samoura ambayo inaonekana kumsafisha rais wa CAF ambaye awali upepo kidogo ulionekana kwenda ndivyo sivyo kwake kiasi cha kufikia hatua ya kudhaniwa pengine ingepigwa kura ya kutokuwa na imani naye. Kipi hasa kimebadilika?
Kilichobadilika kwa sababu utakumbuka Fatma Samoura alipewa jukumu hili ilikuwa mwezi wa 6 na ile executive committee ya FIFA kwamba aende akaisimamie, na by then wakati ule ile shirikisho kama council ya CAF ilikaa na ikaridhia kwamba ije timu kutoka FIFA kwa ajili ya kusimamia day to day activity za CAF ili kuangalia kama inaendana na taratibu ambazo FIFA inataka. Kwa hiyo kwa miezi 6 ambayo waliweza kusimamia, na hasa kwenye matumizi ya fedha, na moja kati ya implementation ambayo ilikuwa inatakiwa kufanyika ni kama hiyo uliosikia baada ya kuvunjwa kwa mkataba wa kampuni ya Lagardère ambayo ilikuwa ndio inamiliki haki ya matangazo ya televisheni kwa miaka nafikiri ilikuwa ni 15 mpaka mwaka 2028. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo huko nyuma vilikuwa havipiti katika michakato ile. Unajua ni public institution, mchakato wake lazima uende kwenye public ili kuwe na ushindani, then apatikane mtu kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vimepelekea kuona Fatma Samoura alikuwa anafanya kazi kila siku na ameiona CAF inavyofanya kazi. Kwa hiyo ilikuwa sometime pia ni kumsafisha pia Ahmad Ahmadi kwamba sio vile kama ambavyo FIFA ilikuwa inamfikiria.
Ali, nikushukuru sana kwa kuungana nasi kwenye Mshike Mshike Viwanjani na karibu tena.
Asante sana. Asante sana.
Nam ni Ali Mayai Tembele ambaye ni mchambuzi wa masuala ya soka hapa nchini Tanzania akizungumza kuhusiana na mustakabali mzima wa mashindano ya AFCON, CHAN pamoja na kile ambacho kimeandikwa kwenye ripoti ya Fatma Samoura. Tukitoka huko kwenye mashindano haya ya Afrika kwa ngazi ya mataifa na turejee hapa nyumbani Tanzania kunako Ligi Kuu Tanzania VPL ambako kocha wa muda wa klabu ya Yanga Charles Boniface Mkwasa ameonyesha kuridhishwa na maendeleo ya kiufundi na matokeo ya timu yake katika mechi mbili ambazo ameiongoza timu hiyo mpaka hivi sasa. Amezungumza hayo na Mshike Mshike Viwanjani mara baada ya kumalizika mchezo kwa ushindi wa magoli 3-2 dhidi ya JKT Tanzania jioni ya leo. Mkwasa amesema kwamba wachezaji wake wanazidi kumwelewa na kufuata maelekezo yake vizuri na ndio maana wanapata matokeo chanya.
Kwa muda mfupi wameweza kusikia yale ambayo tumekuwa tukitrain. Ukiangalia wachache ambao walikuwa kwenye national team, lakini wale ambao walikuwepo wanaelewa kitu gani tulikuwa tunakifanya. Kwa hiyo kwa kiukweli ni kwamba vijana wamejitahidi sana kuweza kucope up na yale ambayo tulikuwa tunajaribu kuelekeza. Bado vitu vidogo vidogo havijakamilika, na mimi tukipata muda mzuri tutarekebisha na timu itakaa vizuri.
Amezungumzia pia programu za timu kwa ujumla ligi itakapokuwa imesimama.
Program ni kwamba tutasikiliza kitu gani kinaendelea, tutakaa na uongozi, lakini meanwhile tutakuwa tumewapa likizo wachezaji kama siku 3 hivi, tutaanza mazoezi pengine Jumanne. Baada ya hapo tutaangalia namna gani kitu gani kinachotakiwa, kama kuna dirisha la usajili. Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji pengine tutatumia fursa hiyo kuweza kuwaona, na pia tutaandaa mechi za kirafiki Dar es Salaam hapa pia pamoja na mikoani. Kwa hiyo ninachowasihi wanachama na wapenzi, tunapotangaza mechi za kirafiki wajitokeze waweze kuona wachezaji wale ambao tunataka kuwasajili.
Kwa upande mwingine, mashabiki wa klabu hiyo, ikiwa ni siku chache tangu kuondoka kwa Mwinyi Zahera, wametoa maoni yao juu ya hali ya klabu hiyo kwa sasa ikiwa chini ya kocha Mkwasa.
Timu haijabadilika sana, kama tumeona mechi ya Coastal ile ya kirafiki kidogo walijaribu kucheza. Mechi ya leo tumeona baada ya sabu ya Moringa kufanywa tumeona, ila kuna makosa madogo madogo ambayo kocha inabidi aangalie. Kwa timu haijabadilika sana.
Sasa hivi tunaona kwamba inacheza ule mpira ambao tulikuwa tunauhitaji kwa muda mrefu. Kwa mfano timu inashambulia. Kuna matatizo tu ambayo bado yapo, mistake za mabeki, lakini ni mistake ndogo ndogo tofauti na alivyokuwa Mwinyi Zahera.
Kwa upande wa JKT Tanzania, kocha mkuu Abdullah Mohamed maarufu kama Baresi amewapongeza wachezaji wake kwa kupambana na kusema mchezo huo umeshapita na sasa wanaangalia michezo yao inayofuata.
Kwa kweli sisi bado tunaendelea na mchezo, nadhani tuna mchezo Jumanne na JKT Ruvu, Ruvu Shooting. Kwa kweli tunaendelea kujipanga kwa sababu leo tumepoteza, kwa tunataka mchezo ujao tupate matokeo. Hicho ndo ambacho tunataka kukifanya, lakini kwa kusema sisi tunapumzika, bado hatupumziki, tunaendelea kupambana bado.
Timu ya Polisi Tanzania imefanikiwa kuutumia vyema uwanja wa ugenini wa Nangwanda Sijaona mkoani Mtwara kwa kuangusha kipigo cha magoli 2-0 mbele ya wenyeji wake Walima Korosho wa Mtwara Ndanda FC, huku mashabiki wa Ndanda wakiendelea kujipa matumaini ya ushindi kwa michezo yake ijayo siku za usoni. Mechi hiyo ilionekana Ndanda kutawala mchezo kwa zaidi ya mpinzani wake na kujihami. Dakika ya 11 kipindi cha kwanza, Polisi Tanzania waliandika bao la kwanza likifungwa na Andrew Chamungu likidumu hadi kipindi cha pili, Idi Mobi alipofanikiwa kuongeza goli la pili kwenye dakika 83 ambalo lilidumu hadi mwisho wa mchezo. John Kasembe ana taarifa zaidi kutoka Mtwara.
Hayawi hayawi yamekuwa. Polisi Tanzania wameweza kutumia vema uwanja wa Nangwanda. Kumalizika kwa dakika 90 za mchezo huo, nimeongea na makocha wote wawili, walikuwa na haya ya kuzungumza.
Game ilikuwa nzuri, tumetengeneza nafasi, tulistahili kushinda na hata matokeo ya goli mbili kwetu sisi naweza kusema kwamba tulistahili tupate goli nyingi tu, lakini yote kwa yote tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kupata pointi tatu hizi katika uwanja wa ugenini. Ligi ni ngumu, ligi ni ngumu, tunakwenda na Mungu, tunajua sio rahisi, lakini tunaenda kupambana pamoja na ugumu wa kwao tupate matokeo. Ndanda hawakuwa wabaya, wamecheza vizuri, wameweza kucheza sana. Tatizo ni kwamba wanacheza sana nyuma, pasi nyingi sana ambazo zinakuwa hazina faida.
Mpira ni mchezo wa makosa, tumefanya makosa mawili. Tumepigwa cross moja, mtu akapiga free header, ni kosa la kwanza, lakini pia tumefungwa kwenye mpira uliokufa kona, tumejifunga tuseme. Kwa hiyo mpira ni mchezo wa makosa, tunachukulia kama makosa mengine. Kwa hiyo tunajipanga na mchezo mwingine ujao.
Ni dakika 90 za mchezo katika uwanja wa Nangwanda, Ndanda wakiwa wanaondoka uwanjani na kilio cha mabao 2-0. Kutoka katika uwanja wa Nangwanda mkoani Mtwara, naitwa John Kasembe wa Azam Sports.
Namna matokeo kamili ya michezo ya leo ni kama ifuatavyo. Young Africans wapata ushindi wa goli 3-2 mbele ya JKT Tanzania, wakati Tanzania Prison wakipata sare ya bao 1-1 na Mwadui, Namungo akikubali kipigo cha goli 3-1 mbele ya Coastal Union, na Ndanda ndo kama hivyo ambavyo wamepoteana mbele ya Polisi Tanzania, wakati Alliance wao wakiwafunga KMC mabao 2-1. Mimi Hashim Ibwe na huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Tutarejea hapa hivi punde, endelea kusalia nasi. Rejea tena kwenye Mshike Mshike Viwanjani na bado kuna nami Hashim Ibwe, tukiwa tumesalia kwenye VPL kuelekea mchezo mwingine wa ligi ya Vodacom Tanzania kati ya Maafande Ruvu Shooting dhidi ya mabingwa watetezi Simba Sports Club utakaopigwa uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Kocha mkuu wa wekundu hao wa Msimbazi Patrick Aussems amesema mechi dhidi ya Ruvu itakuwa ni mechi ngumu, lakini hata hivyo atahakikisha kwamba timu yake inaibuka na ushindi, lakini pia amekanusha uvumi wa kutimuliwa kikosini hapo.
Every opponent, it's already tough game for us because they want to give 200%. And Ruvu, yes, as you said, they have beaten these three teams.
Kila mpinzani mara zote anakuwa mgumu kwetu kwa sababu tunataka kutoa 100% na kama ulivyosema, Ruvu wamezifunga timu tatu bora.
So it means it's quality in this team, and we know. So, we respect every team, but we are playing on a good pitch.
Hivyo kama unavyojua, tunaiheshimu kila timu, lakini tunacheza katika uwanja mzuri.
Almost all players are available except the two injuries players, and Chama is not back.
Takriban wachezaji wote wapo vizuri isipokuwa wawili majeruhi na Chama bado hajarejea.
So they want, we drew last game, so they want now to take the 3 points to finish the year and the season like that, because after next game will be in January.
Wachezaji wanajua tulitoka sare mechi ya mwisho na wanataka alama tatu ili kumaliza mwaka na msimu, maana baada ya mechi hii tutacheza tena Januari.
So we need to focus on this game tomorrow and to make our job.
Hivyo tunaangazia sana mechi ya kesho. Nafikiri mashabiki mara zote matokeo mazuri ndio kitu muhimu kwao.
I think the fans are always with us. That's the most important.
Natumaini watatulia na tunataka tupate ushindi.
So I hope they will be in numbers because, after we will not play during more than 1 month.
Na unajua kuna tetesi nyingi, pia kuna habari nyingi za uongo, lakini nafikiri tupo pamoja na itakuwa vizuri kwa kesho kuwepo uwanjani.
So, and we want to give them a victory for the last game here. And it's a lot of rumors, it's a lot of fake news. I think we are all together, so it will be very good if a lot of people can be to the stadium tomorrow.
Kwingineko, tukiwa tumesalia kwenye VPL, timu ya soka ya Azam FC ya Chamazi jijini Dar es Salaam imewasili salama jijini Mwanza tayari kwa mchezo wake wa ligi kuu dhidi ya Mbao FC ya jijini humo utakaopigwa kwenye dimba la CCM Kirumba, ambapo pamoja na mambo mengine, afisa habari wa klabu ya Azam FC Jafari Idi Maganga amebainisha uimara wa kikosi licha ya kuwakosa baadhi ya wachezaji wake akiwemo Obrey Chirwa na Salum Abubakari maarufu kwa jina la Sure Boy. Hayo ameweka wazi akizungumza na kamera ya Mshikemshike Viwanjani hii leo.
Ya kubwa kabisa kwamba kwanza tunashukuru Mungu tumefika salama timu hapa Mwanza. Timu imeondoka Dar es Salaam majira ya alfajiri saa 12 kwa ATC na imefika hapa mapema tu majira ya saa 2:02. Lakini niseme tu kwamba wengine sisi tulitangulia kama advance party kwa ajili ya kuweka mambo sawa, logistics za hoteli, jinsi gani ya kupokea wageni watapokuja, kwa maana wachezaji. Kwa hiyo kila kitu kinakwenda sawa. Niseme tu kwamba tunashukuru vile vile mashabiki wetu wa Azam Football Club walikuja wengi katika uwanja wa ndege wa hapa Mwanza kuja kuipokea timu. Shukrani kwao na kuonyesha ushirikiano mkubwa. Lakini kubwa zaidi tumefuata mchezo wetu. Mchezo wetu wa kesho ni dhidi ya timu ya Mbao katika uwanja wa CCM Kirumba hapa. Wachezaji wote wako vizuri, tumepata muda mrefu wa kuweza kufanya maandalizi kwa ajili ya mchezo huo. Tunafahamu kwamba Mbao ni timu nzuri, kwa hiyo mchezo utakuwa na ushindani, lakini kwa jinsi Mwalimu Idi Cheche pamoja na Mwalimu Siwaba alivyoendea timu, ni matumaini yetu kwamba kwa kikosi jinsi kilivyo tunakuja kuleta ushindani na kutafuta pointi tatu kama wao vile vile wanatafuta pointi tatu.
Kwenye masumbwi, kumradhi, bondia Hassan Mwakinyo amesema kuwa ana deni kubwa la kuwalipa Watanzania kutokana na hamasa kubwa wanayoionyesha kwake kuelekea pambano lake dhidi ya bondia kutoka Ufilipino Arnel Tinampay litakalopigwa Novemba 29 mwaka huu. Taarifa zaidi anayo Mariam Shedafa.
Bondia Hassan Mwakinyo amezungumza na Azam Sports akiwa kwenye mazoezi yake katika gym ya Habas Club kwa ajili ya kujifua kuelekea kwenye pambano lake la Novemba 29, ambapo amesema kuwa ana matumaini makubwa ya kushinda pambano hilo kutokana na mazoezi ambayo anafanya, lakini pia hamasa kubwa anayoipata kutoka kwa Wanatanga na Watanzania kwa ujumla.
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya uzima na kila kitu kiko katika mstari wake toka tulipoanza kutegemea fight mpaka sasa tunakwenda kwenye fight. Nishukuru watu wote waliokuwa nyuma yangu kuongeza nguvu na kuonyesha jitihada ya kwenda kufanikisha hichi ambacho kitakuwa karibuni. Lakini pia nishukuru support ya mkoa. Sasa mkuu wa mkoa ameonyesha hamasa kubwa sana kwa vijana na watu wengi ambao wanatamani kwenda kunishangilia na wanakosa njia ya kufanya. Mkuu wa mkoa amejaribu kutoa mawazo ya kuona nini watu wanaweza kufanya, na mchango wa shilingi 1,500,000 kama sehemu ya usafiri ni kitu kikubwa kwangu, kwa sababu awali nilikuwa nafanya vitu peke yangu bila support. Lakini kwa nguvu hiyo na mwanzo mzuri alioonyesha kwangu imekuwa ni kitu kikubwa sana kinachonifanya nikose usingizi katika game wakati wote nafanya mazoezi. Kwa hiyo kutangulia kwake yeye hainiharakishi na mimi niache muda wangu katika kitu ninachokifanya. Mimi naomba tukutane tu siku ya tarehe 29 pale, siku ambayo atakiri kweli Mwakinyo ni real champion, na kama anavyoamini kwamba Mwakinyo ana hard punch, siku hiyo hatosimuliwa, atazisikia kwenye mwili wake na atakwenda kumsimulia Manny Pacquiao. Lakini ningeomba uongozi wa chama cha ngumi Tanzania kinachosimamiwa na Mheshimiwa Doyo watafute mtu ambaye Anajua Kifilipino kwa lugha yake, kwa sababu sitaki ifike wakati mpinzani anataka kuacha kwa kuzidiwa, alafu iwe lugha anayotumia yeye na refaria waelewane.
Baadhi ya wadau wa ngumi ambao wanafanya mazoezi na bondia Hassan Mwakinyo nao wakazungumzia pambano hilo.
Sisi tunachotarajia ni ushindi, kwamba amekuja nyumbani na hatoki na ushindi. Ushindi utabaki nyumbani na tutaendelea kuinyanyua nchi yetu Tanzania na tutapeperusha bendera yetu ya Tanga.
Mimi na mwenzangu aliotoka kuhojiwa sasa hivi tunaingia kwenye Mr Tanzania Bodybuilding hiyo tarehe 29. Kwa hiyo tutarajie Tanga Hassan Mwakinyo kushinda, na sisi pia tunatarajia kushinda kwa sababu tunafanya maandalizi hayo.
Shime wa Tanzania, tuzidishe dua ili bondia wetu Hassan Mwakinyo aweze kushinda pambano hilo. Kutoka Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Namna shirikisho la soka la Afrika Mashariki CECAFA limebadilisha ratiba ya mashindano mataifa wanachama kutoka Disemba mosi hadi Disemba 7, na mabadiliko haya yana maana kwamba sasa CECAFA Senior Challenge Cup itaenda sambamba na mashindano ya wanawake chini ya miaka 17, yote yakifanyika kwenye ardhi ya Uganda. Ni hayo tu katika Mshikemshike Viwanjani kwa siku hii ya leo. Mimi naitwa Hashim Ibwe. Asante sana kwa kuwa nasi na nikutakie usiku mwema. Kwaheri.